Ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii tuna makomando sasa, majangili wakae vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi ya awali ya jeshi usu intake namba 1 ya mwaka 2019 Manongi ilianza tarehe 26 Januari mwaka 2019 ikiwa na idadi ya wanafunzi 113, ambapo wanafunzi wa kiume walikuwa 95 na wa kike walikuwa 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi hii imechukua muda wa majuma ni 14, yaani miezi mitatu na nusu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi hii imetumia wakufunzi wa ndani, yaani wakufunzi wa hifadhi pamoja na wakufunzi ambao walihamishiwa kwa muda mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kutoka JWTZ kwa ajili ya kuimarisha jeshi usu. Pia kulikuwa na wakufunzi wa nje, yaani wakufunzi wa kualikwa na wakufunzi wa stafu wa JWTZ.
Niseme tu mafunzo haya ya kuwabadilisha kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi ni kuwapa ufanisi wa utendaji katika majukumu yenu. Yanawajengea uweledi, ujasiri, uaminifu, nidhamu na uzalendo. Sasa tumesikia vile vile kwenye kiapo. Wakati mwingine ukiapa unadhani unatamka maneno tu ili umalize muda, lakini naomba mkayatafakari yale mliyoapa, muyaishi. Hiyo ndio kazi. Tafakari sana yale mliyosema, mtaona jukumu mlionalo na mnategemewa sana.
Niwashukuru sana kwa utaratibu huu mlioanzisha wa kuwatoa watumishi wetu kwenye mfumo wa kiraia na kwenda kwenye mfumo wa kijeshi, kwa sababu dhamana waliokuwa nayo ni dhamana kubwa sana. Wanahitaji mbinu za namna mbalimbali za kuweza kulinda rasilimali ambazo wamepewa nafasi ya kuzisimamia kwa niaba yetu. Tumekuwa na matukio mengi hapa katikati, matukio kama ya watu kuua twiga, kukamatwa kwa pembe za ndovu hapa karibuni zimekamatwa kwenye mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, pamoja na nyara nyingine mbalimbali za serikali. Hawa wenzetu ambao wamekamilisha mafunzo yao leo na wewe unakuja kuhitimisha, lazima wafahamu kwamba wana kazi kubwa na wana jukumu kubwa la kulinda rasilimali za watu wetu. Tumekuwa na matukio ya kukamata nyara za serikali, lakini hatuwakamati wanaofanya hayo matendo. Tunatafuta baadhi ya wananchi ambao wako kwenye baadhi ya hifadhi wanakata kuni, wanafanya nini, tunawaingiza kwenye kesi kama sehemu tu ya kumaliza jambo hili. Nataka nitumie fursa hii kuwaomba wahitimu watakaomaliza hapa na chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri, twende tukapambane kweli kweli na ujangili, twende tukawatafute kweli kweli majangili na tukakomeshe mchezo huu ili iwe salama kwa rasilimali zetu.
Pamoja na kwamba leo ndio kituo hiki kinatoa wahitimu wa mara ya kwanza, NCAA itahakikisha kituo hiki kinaboreshwa zaidi kimiundombinu ili kiweze kuendelea kutumika na kutoa mafunzo kwa watumishi kutoka taasisi zote zilizopo chini ya wizara yako. Mheshimiwa Waziri, Vyuo vingine ambavyo taasisi hizi nne zinapanga kuvitumia kutoa mafunzo mbalimbali toka ngazi ya ukuruta hadi ngazi ya maofisa ni Pasiansi, Mweka, Likuyu Sekamaganga, na kama itabidi tutahusisha baadhi ya kambi za majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Nia ikiwa ni kuhakikisha kuwa watumishi wote wanapitia mafunzo ya aina hii kabla ya Juni 2020. Kamati iliyoundwa na taasisi hizi nne inategemea kukamilisha taratibu hizo muda wowote kuanzia sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro itaendelea kushirikiana na taasisi nyingine tatu, yaani TANAPA, TFS na TAWA, kuhakikisha kuwa watumishi wetu wanapata mafunzo bora ya jeshi usu ili kuleta nidhamu, ufanisi na tija katika utendaji na utekelezaji wa majukumu yao.
Kimsingi, mafunzo haya ni mwendelezo wa uzinduzi wa mfumo wa jeshi usu wa uhifadhi wa wanyamapori na misitu nchini ambao ulizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2018 katika eneo la Fort Ikoma kule Serengeti. Aidha, mafunzo haya yanalenga kutekeleza sheria namba 5 ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009 ambayo inaelekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kubadili mfumo wa uendeshaji kutoka ule wa kiraia kwenda kwenye ule wa kijeshi. Na msingi mkuu ni kuanzisha jeshi usu, yani paramilitary unit. Kimsingi hatua hii ilitokana na uwepo wa changamoto mbalimbali za kiuhifadhi zilizojitokeza miaka ya hivi karibuni kama vile ujangili ambao uliwalenga wanyama kama tembo na faru, uvamizi wa mifugo kwenye maeneo ya hifadhi, uvamizi wa mipaka ya hifadhi, uchomaji moto wa misitu pamoja na ununuzi haramu wa mazao ya misitu, na zaidi ni kutokana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa watumishi na mambo kadhaa ambayo nilipenda kusema. Ilipotajwa idadi ya wahitimu, nikapiga hesabu za haraka haraka, nikaona wahitimu wa kike ni chini ya 25%. Sasa mimi ni balozi wa wanawake, napenda kidogo kuwe na usawa, na sio usawa kwamba 50-50 kama ambavyo inazungumzwa, lakini walau napenda kuona kwenye taasisi kama hizi tunapotoa fursa ya ajira, basi walau 25% kwenda juu kidogo iwe ni ya kina mama. Kwa hivyo naomba siku nyingine mnapofanya mchakato wa kuajiri, iwe askari iwe wataalam, mzingatie sana ishu ya gender, walau tupate 25% hivi au 30 katika kila mchakato ambao tunaochukua. Lakini pia jambo lingine ambalo ninapenda litiliwe mkazo, tunazungumzia kuhusu jeshi usu kwa zaidi ya miaka 10 sasa, toka mwaka 2009 ilipoelekezwa na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori, lakini halijawahi kuanza. Safari hii taasisi zimeanza kukimbia sana. Wa kwanza kukimbia wakiwa ni TANAPA. TANAPA wako hatua mbili mbele, wizara iko nyuma. Sasa Ngorongoro wameamka, TFS wameamka, TAWA wameamka, kila mmoja anaongeza bidii katika kutrain watu wake kwenye eneo la jeshi usu. Lakini pia tulikubaliana ndani ya serikali na Mheshimiwa Rais akaridhia kwamba mchakato huu usogee mbele, lakini hatujakamilisha sheria, na hii ni mapungufu yetu sisi wizara. Na mimi mara kadhaa nimekuwa nikielekeza kwamba sheria hii ikamilike, lakini haikamiliki. Sasa naibu katibu mkuu uko hapa, nenda kamwambie na mwenzako katibu mkuu kwamba ninatoa siku 14 Bila kuzidi saa wala nukta hata moja, mchakato huo ukamilike. Bunge lijalo niwasilishe bungeni sheria ya kuunda jeshi usu. Ni katika maagizo niliyopewa na Mheshimiwa Rais, na sikusudii kujiona nikitumbuliwa kwa sababu ya kuchelewa kutimiza wajibu wangu. Kwa sasa leo nasema hadharani, maana kama ni madokezo nimeandika madokezo mara kadhaa, lakini mnavuta miguu. Sasa mwisho, baada ya siku 14 nitakuwa ofisini Dodoma, mniletee sheria iliyokamilika na mchakato uwe umetimia walau ndani ya serikali. Jambo lingine ambalo napenda kusema ni kuhusu kituo hiki kuwa kamili. Bodi ya mamlaka ninawapa jukumu la kuniletea ushauri kutokana na mapendekezo yaliyokuwemo katika risala ya wakurufunzi wahitimu. Kwa hivyo bodi sasa mlichakate jambo hili, mwangalie vigezo vyote. Tuna jenerali mstaafu Waitara amesema eneo halitoshi. Sasa muangalie eneo linalotosha ni kiasi gani, na kama je tunaweza tukakifanya kituo hiki kuwa ni kituo cha kudumu, ili sasa twende hatua moja mbele ya
Tumehitimu leo kozi ya recruit course. Tumejipanga vizuri sana kusimamia uhifadhi na kuhakikisha kwamba tuna ujangili, tunauteketeza, tunautokomeza kabisa. Kama mlivyotuona watu tumeiva, tumeona jinsi gani tunaweza tukapambana na majangili bila hata kwa kutumia silaha. Mmeona pale judo watu babaazi wameonyesha, lakini ni wote wanaweza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, ni watuongezee tu nguvu kazi na vifaa vya kutumia watu tunapokuwa porini kama silaha, mavazi, vitu kama hivyo.
Actually tumejipanga vizuri. Hii training ilikuwa inahusisha waajiriwa wapya wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini wametoka kwenye vitengo tofauti. Wengine wapo moja kwa moja kwenye uaskari wa wanyamapori, wengine wapo kwenye utawala, wengine ni watu wa ecology, wengine ni maengineer. Lakini kama mnavyoona wote wamefundishwa hizi military training. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tofauti na mwanzo ambako askari peke yao ndio walikuwa wanahusika moja kwa moja na kulinda wanyama, lakini sasa hivi ni jukumu la kila mfanyakazi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni nyenzo mojawapo ambayo mamlaka wameiona kwamba inaweza ikasaidia katika kulinda wanyamapori. Kwanza cha kwanza ambacho ni mwendelezo, waendelee kutoa hizi kozi kwa wafanyakazi wote, kwa sababu nafikiri sasa hivi bado wafanyakazi wote hawajapewa haya mafunzo ya jeshi usu. Lakini mbali na hapo pia waongeze vifaa kama magari ya patrol na vifaa vingine kama vya GPS, ramani, kwa sababu nafikiri bado haijachorwa ramani maalum ya eneo la Ngorongoro, ila kuna waajiriwa wapya wameajiriwa kitengo hicho cha ramani. Kukiwa kuna ramani pia inakuwa ni rahisi watu kuweza kujua maeneo, mipaka na maeneo yote ya hifadhi. Kwa hiyo nafikiri wakifanya hivyo inaweza ikawa ni jambo zuri la kuweza kuona kwamba tunasonga mbele katika swala zima la uhifadhi na kuzuia ujangili.